Kwa wengi hii ndiyo Marekani, taifa kubwa kabisa kiuchumi na kijeshi ulimwenguni. Dola la ukwasi, maendeleo, kujikweza na kujipata. Ndiyo picha iliyomo vichwani mwa wengi wanapowazia uitwao ulimwengu wa magharibi, ambapo Marekani huchukuliwa kuwa alama yake. Lakini si wengi wanaojua kuwa hii nayo pia ni Marekani. Hapa ni mjini Chicago. Hawa ni Wamarekani wazawa, si wahamiaji walioingia kwenye taifa hili kubwa kabisa duniani juzi au jana. Na haya ndiyo maisha yao, ikiwa kweli yanaweza kuitwa maisha. Matokeo ya utafiti wa hivi karibuni kabisa wa chuo kikuu cha Chicago yaonyesha kuwa 10% ya watu wenye umri wa kati ya miaka 18 na 25 wanakabiliwa na aina fulani ya ukosefu wa makazi ya kudumu. Nusu yao wakiwa wale wanaoishi wa kuhamahama wakisafiri kwenye matreni au mabasi ya mji huo maarufu. Hata miongoni mwa watoto wasiofikia umri wa miaka 18, tatizo hili linazidi kuwa kubwa, ambapo mmoja kati ya kila 30 hana mahala salama pa kuishi. Na tena suala hili la kukosa makazi nalo pia lina rangi, ambapo 83% ya Wamarekani weusi au Wamarekani wenye asili ya Kiafrika wanajikuta wakikabiliwa zaidi na tatizo hili. Tatizo hili pia lina jinsia, kwani kwa mujibu wa utafiti huo, watu wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja wana uwezekano wa 120% kukabiliwa na shida ya makazi salama na ya kudumu. Je, uliwahi kujua kuwa hii nayo pia ni Marekani? Tupe maoni yako.